Wakazi wa mtaa wa Kusenha kata ya Mpunguzi jijini Dodoma wameiomba serikali kuwawekea vivuko katika korongo lililopo mtaani hapo ili kuwapunguzia kero hususan kipindi hiki cha masika.
Dodoma TV imefika katika mtaa huo nje kidogo ya jiji la Dodoma na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo ambapo wamedai hali si shwari hasa katika kipindi hiki cha masika ambapo korongo hilo linawatenganisha na baadhi ya maeneo muhimu hujaa maji na kufanya shughuli za maendeleo kusimama.
Ni shida kubwa sana. Hata mimi mwenyewe nikibanwa huko barabarani nashindwa kurudi nyumbani. Hata watoto wanashindwa kwenda hata shule kwa sababu hawana jeuri ya kuenda. Mimi mwenyewe baba yao nimeshindwa, wenyewe watacheua vipi waende shuleni? Hiyo changamoto ya korongo inatakiwa vivuko kabla ikiwezekana, serikali itufikirie, watuwekee kama tulivyoona mjini wamejengewa wenzetu makorongo marefu, lakini wanapita juu. Kwa sababu hiyo mifumo tumeiona mjini na miundombinu. Tulikuwa tunaogopa kupita makorongo ya mjini, lakini tumeona mnayatumia sasa wenzetu.
Kwa kweli daraja kwa hapa ni changamoto. Kwa mfano mvua ikinyesha wanafunzi wanashindwa kwenda shule. Hata kwa mfano sisi wazazi wajawazito wale, kipindi cha kujifungua kwa mfano zahanati yetu ipo mbali, mpaka uvuke daraja ndo uende kujifungua. Sasa hiyo nayo ni changamoto. Kwa hili tunaiomba sana serikali yetu itufanyie mpango wa daraja hata moja tu.
Korongo tulikuwa tunaomba tu serikali tuangalie ije itujengee vivuko vya watoto wao wanaenda shuleni, yani bila kupata athari yoyote ya korongo. Kwa unaweza ukachukuliwa na maji, unaweza kuwakuta kijiji cha jirani hapo Mpunguzi.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Francis Mwenesi amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, huku akieleza hatua wanazochukua kukabiliana na changamoto hiyo.
Kikwazo nani ni vivuko. Vivuko hivi vya makorongo, kwa sababu kama mvua zinanyesha wanafunzi hata wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya makorongo, hamna vivuko. Labda tu serikali tuletee labda vivuko, tufanye vivuko hata kama viwili vinatosha, sababu kuna shule ya Kusenha na shule hii ya msingi, sababu wanafunzi hapa wengine wanasoma shule ile kule ya msingi Matumbulu na shule ya msingi Kusenha. Kwa kweli minani yetu ya makorongo makubwa haiwezekani kuweka magogo, yani kazi ngumu sana, yani ambayo haiwezekani kabisa. Kwa sababu hata ya manani walikuwa wameweka manani yanachukuliwa na maji, sio weke magogo. Hakuna magogo ambayo yanaweza kafikia huko mpaka mwisho kule.
Katika mtaa huo inadaiwa kuwepo madaraja yaliyojengwa zama za zamani, huku usanifu wa madaraja hayo ukidaiwa kuwa tofauti na mahitaji ya wananchi, kwani maji yanapita juu badala ya chini, hali inayofanya washindwe kuvuka. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.